Safi! Mheshimiwa Rais Magufuli safi! Jamani, muda mchache, mambo mengi. Ninaomba Mheshimiwa Rais kutoa salamu zangu fupi kwa hadhara hii. Moja kwa moja ni kushukuru kwa kuweka jiwe la msingi kwenye OPD, jengo la wagonjwa wa nje pale kwenye hospitali ya halmashauri ya Kahama. Tunakushukuru sana kwa muda wako. Hii itapunguza sana msongamano wa wagonjwa wanaokwenda pale kwenye ile hospitali, ndani yake pia na wanaokwenda hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Mheshimiwa Rais, asante sana. Niende moja kwa moja kwenye hoja za mbunge. Mbunge wetu hapa amewasilisha, tumezipokea. Sisi wenyewe kama Wizara ya Afya tunaona kweli kuna halmashauri mojawapo ya mji wa Kahama yenye kuwa na watu wengi sana. Tumelipokea, tutakwenda kulitazama hili, tuje na mfumo unaojibu mahitaji ya mfumo wa afya kwenye maeneo yenye watu wengi ikiwemo hii hapa Kahama, katika kufanyia kazi ombi lao la ile hospitali kwenda kwenye kiwango kingine. Maana mwongozo tunao unaosema kwamba ndani ya hizi halmashauri unaweza ukawa na hospitali ya halmashauri na nyingine ya level kama hiyo inayotoa huduma za kiwango cha juu zaidi. Kwa hiyo tumelipokea, tutalifanyia kazi kikamilifu na tuko tayari kupokea maelekezo yako Mheshimiwa Rais wetu. Swala la bima ya afya, Mheshimiwa Rais, kwenye bunge la Septemba tutaingia na mswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote ambao utakuwa umehusisha maoni yote na changamoto zote ambazo ziko kwenye eneo hili. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa dawa, nashukuru pia amelisemea kelele za ukosefu wa dawa zimekuwepo, pamoja na kwamba umewekeza mtaji mkubwa kwenye eneo la dawa. Dawa ina mifumo mingi, kuanzia kwenye kuzalisha dawa ambako tumejielekeza huko, lakini kwenye kuzisambaza hizo dawa na matumizi kwenye vituo husika dawa zinakofika, tumekuwa na changamoto kwenye maeneo haya yote. Uzalishaji tumejikita kuanza uzalishaji. Kule kwenye kutumia kumekuwa na kikundi cha watu wachache, sio wote, chenyewe kimekataa kubadilika kiingie kwenye roho ya uzalendo ambayo umetuachia na kutufundisha kipindi chote. Dawa zinakuwa zinadokolewa. Tumeshaanza mkakati wa kuhakikisha kwamba tunawabaini wote hawa na kuwachukulia hatua. Na Mheshimiwa Rais, kikundi hiki kidogo kinachokwaza watu wengine, tutachukua hatua sio tu za kisheria mahakamani, bali hata mwajiri aliyekuajiri tutamuuliza kama kuna sababu ya wewe kuendelea na ile ajira. Lakini mabaraza ya kitaaluma tutayahoji kama kuna sababu ya wewe kuwa mwanataaluma ambaye huna maadili, unaturudisha nyuma. Kwa pamoja tukienda hivi, sekta zote za utumishi wa umma, sekta za muhimili wa kisheria zikaelewa, sekta za utawala bora zikaelewa, ofisi ya Rais TAMISEMI na vyombo vyote, tutapambana na hivi vikundi ambavyo vipo. Mheshimiwa, taarifa ninazo, ushahidi ninao, na wananchi wanajua, wananitumia taarifa kwenye ile simu yangu kila siku. Mheshimiwa, vita tumeianza, tutapambana ili ile dhana yako ya uendelevu wa utunzaji wa rasilimali kwenye nchi hii ikatimie. Tunaomba maombi yenu wananchi. Shinyanga oye! Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana, tunashukuru. Makofi mengi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.